Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Mubashara Online TV? Karibu sana katika channel yetu, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe channel yetu ya Mubashara Online TV, lakini pia usisahau ku turn on notification yetu ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika lakini pia worldwide. Upo na mie Miss Kidzei, karibu sana nikuletee habari moto moto, na habari hiyo bwana nataka kukuletea sasa hivi ni kuhusiana na mwanadada Zari the Boss Lady. Mwanadada Zari the Boss Lady amekuja Tanzania, lakini licha ya kuja Tanzania tumeona kuna mambo mengi mengi aliweza kuyafanya hapa juzi kati. Tulimuona akiwa katika kampuni yake, ile kampuni yao ya Soft Care ambayo iliweza kuwasaidia baadhi ya watoto wengi sana hapa Tanzania, ikiwemo Dar es Salaam hii, kwa ajili ya kutoa msaada wa taulo za kike. Lakini licha ya hivyo tulimuona pia mwanadada Zari the Boss Lady aliweza kwenda kule bungeni kwa sababu yeye ni kama balozi wa hiari wa utalii. Lakini pia tukumbuke mwanadada huyu pia alivyorudi bungeni tuliona kuna vikripu ambavyo vinatembea tembea ambavyo vinamuonyesha yeye pamoja na mzazi mwenzake wapo katika gari, na gari hilo linasemekana ndo lile ambalo wakina DC wa Easter pamoja na kina Kelly Mastori wanalizungumzia sana kwamba gari lililonunuliwa ni la mwaka 2016, kama si 16 basi ni 15, bali si la mwaka 2021. Hali ya kwamba vitu hivyo viliweza kusambaa sana kwa watu hao, ya kwamba wanampondea sana Diamond, ya kwamba Diamond sasa hivi amefulia, hana hela, anajitapa tu ya kwamba anaweza kufanya vitu vikubwa hali ya kuwa hana kitu. Lakini tujue ya kwamba mwanadada Zari pamoja na mzazi mwenzake Diamond wamekuwa wakikanusha sana na kusema ya kwamba Diamond na Zari ni kitu na mzazi mwenzake, na hivyo pale anapokuja Tanzania ama Diamond anavyoendaga South, basi wanakuwa hawapo katika mahusiano, ila ni kwamba Diamond anaenda kuwaona watoto na Zari anapokuja huku Tanzania Zari anawapeleka watoto kwa Diamond, bali hawaishi pamoja. Lakini bwana, ni kwa nini tumewaona pamoja kama wanavyosema hawaishi pamoja? Ni kwa nini tunaona bado wapo pamoja? Tumeona hapo kwenye gari wanafurahi, wanafanya hivi, lakini licha ya kwamba mambo yanavyoendelea, lakini mbea wa Insta pia ameweza kuongea kitu, na mbea huyo bwana ni Kelly Mastori. Kelly Mastori ameweza kutoa maneno baada ya kuwaona wawili hao wapo katika gari ambayo gari hilo linasemekana ndo gari ambalo Diamond ameweza kulinunua hivi karibuni, na kuongea vitu vingi vingi sana mwanadada Kelly Mastori. Kama tunavyomjua mwanadada Kelly Mastori ni mwanadada ambaye anaongea sana, ni mwanadada ambaye anapenda kumpondea sana Diamond, lakini kuna maneno ambayo mwanadada Kelly Mastori aliweza kuyazungumza pale tu alipoona ile clip ambayo ilitembea kumuonyesha mwanadada Zari yupo katika gari yeye pamoja na mzazi mwenzake Diamond wakiwa wamefurahi, wakiwa wanafurahia. Lakini pia kuna maneno ambayo Kelly Mastori aliweza kuyazungumza, na alisema ya kwamba hivi mama mkwe wangu anapenda starehe hivi. Aliweza kuongea maneno haya kwamba hivi mama mkwe wangu anapenda starehe hivi kumbe. Yani hayo ni maneno ambayo yalimfikia moja kwa moja Zari ya kwamba Kelly Mastori aliweza kusema ya kwamba Zari kumbe ni mtu ambaye anapenda starehe hivyo. Lakini pia kuna shabiki wa Team Zari, na hisi huyu ni Team Zari, aliweza kudondosha comment, anaitwa Betu wa Ukweli, aliweza kusema kwamba anapenda heshima, hadhi yake inamruhusu. Hayo ni maneno ambayo aliweza kusema mmoja wa Team Zari ya kwamba anapenda heshima ni kwa sababu hadhi yake inamruhusu, maana wewe tu hujawahi alikuwa hata maana wewe tu hujawahi hata kupanda hilo gari. Lakini pia aliendelea kusema ya kwamba kikao cha serikali za mitaa wewe pia unaongoza. Hayo ni maneno ambayo ni mmoja kati ya mwanadada ama timu Zari aliweza kumpondea na yeye Kelly Mastori, kwa kuwa Kelly Mastori amekuwa akiwaboa watu wengi sana, na ndio maana pia anavyoongea vitu pia kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kumkosoa kama udada alivyoamua kuongea ukweli ya kwamba ndiyo anapenda starehe kwa sababu yeye hadhi yake na heshima yake inamruhusu ya kufanyaje, inamruhusu kufurahi kuwa na mzazi mwenzake. Hivyo leo Kelly Mastori ameweza kupata mwenzake wa kumjibu. Lakini pia Kelly Mastori tunajua ni mtu ambaye anapenda choko choko sana, hali ya kuwa tabia hizo si nzuri kwake hata kidogo. Hivyo basi Kelly Mastory kutokana na kauli hiyo ambayo aliweza kujibu na Team Zari, lakini kutokana na kauli ambayo Kelly Mastory ameisema, kwako wewe unaona ina maana gani? Amekosa kitu cha kuongea au ni vipi? Kwa ajili gani anapenda kuongea vitu ambavyo hata havina maana? Kuhusiana starehe na kuhusiana na kupanda gari inakujaje kujaje hapo? Basi wewe dondosha comment yako kutokana na vitu ambavyo Kelly Mastory anaendelea navyo huko, lakini pia dondosha comment yako kuhusiana na wawili hao kuonekana hapo katika furaha, kuonekana hapo katika kufurahia, lakini pia ni kwa nini wanazungumza mambo ya kwamba hawapo pamoja. Hii si tabia nzuri jamani, watuambie kama mahusiano yamerudi ama ni vipi. Mimi sina mengi, unachotakiwa wewe ni kusubscribe, lakini pia kuturn on notification. Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Mubashara Online TV? Karibu sana katika channel yetu, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe channel yetu ya Mubashara Online TV, lakini pia usisahau ku turn on notification yetu ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika lakini pia worldwide. Upo na mie Miss Kidzei, karibu sana nikuletee habari moto moto, na habari hiyo bwana nataka kukuletea sasa hivi ni kuhusiana na mwanadada Zari the Boss Lady. Mwanadada Zari the Boss Lady amekuja Tanzania, lakini licha ya kuja Tanzania tumeona kuna mambo mengi mengi aliweza kuyafanya hapa juzi kati. Tulimuona akiwa katika kampuni yake, ile kampuni yao ya Soft Care ambayo iliweza kuwasaidia baadhi ya watoto wengi sana hapa Tanzania, kiwemo Dar es Salaam hii, kwa ajili ya kutoa msaada wa taulo za kike. Lakini licha ya hivyo tulimuona pia mwanadada Zari the Boss Lady aliweza kwenda kule bungeni kwa sababu yeye ni kama balozi wa hiari wa utalii. Lakini pia tukumbuke mwanadada huyu pia alivyorudi bungeni tuliona kuna viklipu ambavyo vinatembea tembea ambavyo vinamuonyesha yeye pamoja na mzazi mwenzake wapo katika gari, na gari hilo linasemekana ndo lile ambalo wakina DC wa Easter pamoja na kina Kelly Mastory wanalizungumzia sana kwamba gari lililonunuliwa ni la mwaka 2016, kama si 16 basi ni 15, bali si la mwaka 2021. Hali ya kwamba vitu hivyo viliweza kusambaa sana kwa watu hao, ya kwamba wanampondea sana Diamond, ya kwamba Diamond sasa hivi amefulia, hana hela, anajitapa tu ya kwamba anaweza kufanya vitu vikubwa hali ya kuwa hana kitu. Lakini tujue ya kwamba mwanadada Zari pamoja na mzazi mwenzake Diamond wamekuwa wakikanusha sana na kusema ya kwamba Diamond na Zari ni kitu na mzazi mwenzake, na hivyo pale anapokuja Tanzania ama Diamond anavyoendaga South, basi wanakuwa hawapo katika mahusiano, ila ni kwamba Diamond anaenda kuwaona watoto na Zari anapokuja huku Tanzania Zari anawapeleka watoto kwa Diamond, bali hawaishi pamoja. Lakini bwana, ni kwa nini tumewaona pamoja kama wanavyosema hawaishi pamoja? Ni kwa nini tunaona bado wapo pamoja? Tumeona hapo kwenye gari wanafurahi, wanafanya hivi, lakini licha ya kwamba mambo yanavyoendelea, lakini mbea wa Insta pia ameweza kuongea kitu, na mbea huyo bwana ni Kelly Mastory. Kelly Mastory ameweza kutoa maneno baada ya kuwaona wawili hao wapo katika gari ambayo gari hilo linasemekana ndo gari ambalo Diamond ameweza kulinunua hivi karibuni, na kuongea vitu vingi vingi sana mwanadada Kelly Mastory. Kama tunavyomjua mwanadada Kelly Mastory ni mwanadada ambaye anaongea sana, ni mwanadada ambaye anapenda kumpondea sana Diamond, lakini kuna maneno ambayo mwanadada Kelly Mastory aliweza kuyazungumza pale tu alipoona ile clip ambayo ilitembea kumuonyesha mwanadada Zari yupo katika gari yeye pamoja na mzazi mwenzake Diamond wakiwa wamefurahi, wakiwa wanafurahia. Lakini pia kuna maneno ambayo Kelly Mastory aliweza kuyazungumza, na alisema ya kwamba hivi mama mkwe wangu anapenda starehe hivi. Aliweza kuongea maneno haya kwamba hivi mama mkwe wangu anapenda starehe hivi kumbe. Yani hayo ni maneno ambayo yalimfikia moja kwa moja Zari ya kwamba Kelly Mastory aliweza kusema ya kwamba Zari kumbe ni mtu ambaye anapenda starehe hivyo. Lakini pia kuna shabiki wa Team Zari, na hisi huyu ni Team Zari, aliweza kudondosha comment, anaitwa Beti wa Ukweli, aliweza kusema kwamba anapenda heshima, hadhi yake inamruhusu. Hayo ni maneno ambayo aliweza kusema mmoja wa Team Zari ya kwamba anapenda heshima ni kwa sababu hadhi yake inamruhusu, maana wewe tu hujawahi alikuwa hata maana wewe tu hujawahi hata kupanda hilo gari. Lakini pia aliendelea kusema ya kwamba Kikao cha serikali za mitaa wewe pia unaongoza. Hayo ni maneno ambayo ni mmoja kati ya mwanadada ama timu Zari aliweza kumpondea na yeye Kelly Mastory, kwa kuwa Kelly Mastory amekuwa akiwaboa watu wengi sana, na ndio maana pia anavyoongea vitu pia kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kumkosoa kama udada alivyoamua kuongea ukweli kwamba ndiyo anapenda starehe kwa sababu yeye hadhi yake na heshima yake inamruhusu ya kufanyaje, inamruhusu kufurahi kuwa na mzazi mwenzake. Hivyo leo Kelly Mastory ameweza kupata mwenzake wa kumjibu, lakini pia Kelly Mastory tunajua ni mtu ambaye anapenda choko choko sana, hali ya kuwa tabia hizo si nzuri kwake hata kidogo. Hivyo basi Kelly Mastory kutokana na kauli hiyo ambayo aliweza kujibu na timu Zari, lakini kutokana na kauli ambayo Kelly Mastory ameisema, kwako wewe unaona ina maana gani? Amekosa kitu cha kuongea au ni vipi? Kwa ajili gani anapenda kuongea vitu ambavyo hata havina maana? Kuhusiana starehe na kuhusiana na kupanda gari inakujaje kujaje hapo? Basi wewe dondosha komenti yako kutokana na vitu ambavyo Kelly Mastory anaendelea navyo huko, lakini pia dondosha komenti yako kuhusiana na wawili hao kuonekana hapo katika furaha, kuonekana hapo katika kufurahia, lakini pia ni kwa nini wanazungumza mambo ya kwamba hawapo pamoja. Hii si tabia nzuri jamani, watu waambie kama mahusiano yamerudi ama ni vipi. Mimi sina mengi, unachotakiwa wewe ni kusubscribe, lakini pia kuturn on.